Naam, ugeni wa kwanza kabisa ambao tuko nao leo katika Alasiri Lounge ni taasisi ya Tanzania Ex Prisoners Foundation ambao tuko nao hapa. Tuko naye Rose Yona Malle, yeye ni mkurugenzi wa taasisi hii, sanjari na Mohamed Abubakar Ulotu, yeye ni katibu wa taasisi hii. Wageni wetu karibuni sana. Na wageni hawa kwa uchache tu, kama sio kwa ufupi, tukianza na Rose hapa, yeye aliwahi kufungwa lakini akisubiria katika kifungo hicho kunyongwa mpaka kufa. Mungu mwema, yuko hai leo na tuko naye katika Alasiri Lounge hapa. Halikadhalika ndugu yetu pale Mohamed Abubakar Ulotu, yeye pia aliwahi kuhudumia aliwahi kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, akaitumikia miaka 20 jela.
Kuhukumiwa.
Mungu mwema, leo tuko naye hapa. Kuna habari kubwa ambayo wanakuja kutuambia na wanasema usikate tamaa. Kwa kifupi tu, tukianza na mkurugenzi hapa Rose Yona Malle, maisha yanakwendaje kwa ujumla, lakini wakati huo huo kwa uchache utuambie ilikuwaje historia hii fupi ambayo leo inakuja na ushindi mkubwa?
Kwa majina ninaitwa Rose Yona Malle na ni mkurugenzi wa taasisi ya Tanzania Ex Prisoners Foundation. Story fupi ya maisha yetu. Mimi nilikuwa nimeshtakiwa kwa kosa la mauaji ya dereva bodaboda 2012 mkoani Kilimanjaro. Nilikaa mahabusu ni miaka 4. Baada ya miaka 4 nikahukumiwa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa. Katika kifungo nimekaa miaka 2. Baada ya miaka 6 gerezani nikaachiwa huru kwa rufaa, nikaonekana sikuwa na hatia.
Oh, baada ya miaka 6 hiyo rufaa ilikuja kuja tu hivi hivi au ilikuwaje? Kwa uchache pia tueleze historia yake. Mungu alileta muujiza gani?
Kwanza rufaa, wakati nilivyofungwa nilikaa mwaka na miezi 7 bila kuandika sababu za rufaa.
Ndio.
Nakumbuka siku moja aliingia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, aliingia gerezani kusikiliza kero za wafungwa.
Naam.
Mimi nilisoma risala ya wafungwa. Baada ya kumaliza aliniita njoo, kwa sababu nilikuwa mfungwa mdogo kuliko wote. Alinionea huruma, akaniuliza kwa nini uko gerezani na umefungwa kifungo kikubwa kama hicho. Nikamhadisia. Alimuita mwanasheria magereza akasema natoa siku 3 awe amepata mwenendo mzima wa kesi, na kweli ndani ya wiki moja nilipata mwenendo mzima wa kesi, nikaandika sababu za rufaa. Ndani ya mwezi mmoja nikaletewa tarehe ya kwenda kusikiliza rufaa yangu Arusha.
Sawa sawa. Tuje kwa Bwana Mohamed, naye kwako ilikuwaje historia yako?
Mimi nilihukumiwa kifungo cha miaka 30 mwaka 1997 na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilimaliza kifungo cha miaka 30, kwa sababu ukihukumiwa miaka 30 gerezani unakaa miaka 20. Basi toka 1997 na nikamaliza kifungo changu Julai 2017. Ni miaka neti ambayo nilikuwa nimehukumiwa. Na mimi baada ya kuhukumiwa na mahakama ya wilaya nikakata rufaa mahakama kuu ikashindwa, nikakata rufaa mahakama ya rufaa Tanzania nayo ikashindwa. Lakini nikiwa nishatumikia kote huko niliomba rufaa mahakama ya haki za binadamu Afrika, na kwa bahati nzuri nilifanikiwa na nikashinda ile rufaa mahakama ya, lakini nikiwa nishamaliza kifungo changu.
Aha.
Nilishinda rufaa hiyo na serikali ya Tanzania inaniambia nilipe, kwa vile mahakama za nchi ya Tanzania zilinifunga kimakosa. Lakini ndio hivyo, nishamaliza miaka 20 kamili na kuja kuambiwa na mahakama ya haki za binadamu Afrika kwamba sikuwa na hatia.
Kwamba ulifungwa kimakosa.
Ndio.
Beti, una nguvu kidogo ya kuzungumza, maana ulinitaka radhi.
I see.
Lakini wakati unajitafuta nataka nijue hapa kwa Rose. Hebu tupe vile ambavyo ulivyokuwa unajihisi na kujisikia kwamba unasubiria kwenda kunyongwa. Yalikuwa ni maisha ya namna gani?
Kweli yalikuwa ni maisha magumu sana na siwezi kuelezea maisha ya gerezani baada ya kufungwa nilikuwa najisikiaje. Kwanza siku ambayo natamkiwa hukumu hiyo, nilisikia maumivu ambayo sikuwahi kusikia kwenye maisha yangu. Na katika maisha yangu mpaka hivi leo sidhani kama kuna kitu kitaniumiza nikaumia kama siku ile nilivyoambiwa unahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Sidhani. So niliishi Maisha ya maumivu makubwa, lakini nilikuwa natumaini kwamba sikufanya, one day nitatoka, japo ni kwa kuchelewa.
Sawa kabisa. Lengo hasa la taasisi hii ya Ex-Prisoners ni lipi hasa?
Tanzania Ex-Prisoners Foundation ni taasisi ambayo inawasaidia wafungwa waliomaliza vifungo vyao ili wasirudie uhalifu na kurudi tena gerezani. Ni lengo kubwa la taasisi yetu, lakini pia tunawasaidia watoto wafungwa wale ambao familia zao ama baba na mama wote wako gerezani, ama kuna yale matukio ya ukatili wa kijinsia kwamba baba kampiga mama ama mama yani wazazi wamepigana, moja kafa, moja kaenda gerezani. Tunawasaidia wale watoto wanaobaki uraiani bila wazazi.
Oh, sawa sawa. Naam. Bwana Muhammad, kabla hatujajikita zaidi katika hii taasisi yetu, tunawaona mkiwa wote ni watu ambao mlitumikia kifungo jela. Mlikutanaje na kutengeneza wazo hili la hii taasisi ya Tanzania Ex Prisoners?
Ni kweli ni swali zuri. Tukiwa nikiwa gerezani, maana nimetumia magereza mbalimbali, nimekaa kama gereza la Karanga Moshi, nimekwenda Maweni Tanga, nimekaa Dar es Salaam hapa Ukonga, nimekaa Arusha Kisongo. Katika kuzunguka kote huko tunaona Mheshimiwa Rais anatoa msamaha leo katika gereza ambapo mimi nipo labda naondoka watu 70 ama 60, lakini baada ya mwezi mmoja miezi miwili wanarudi karibuni nusu ndani ya gereza. Of course watu wanaachiwa watu wawili leo, labda mtu anaachiwa leo, lakini baada ya mwezi mmoja miwili anakuwa amsharudi gerezani tena. Sasa katika kuchunguza, katika kuangalia, unakuta mtu amekaa miaka 10 gerezani, mwingine kama miaka 7 gerezani, ametoka. Je, anapotoka huyo mtu anakwenda kukuta nini kule nje? Ama anakwenda kuanzia wapi?
Ndio.
Hasa anakutana na bana, alikuwa na biashara yake, biashara ile hana tena, alikuwa na kazi yake, kazi hana tena. Sasa katika kwenda kule anakutana na watu ambao kutana nao magerezani. Anafikiri labda nikifanya hivi naweza nikapata riziki ya kujitafutia, ya kupata riziki labda na mtoto nilomwacha, lakini nakuta anakamatwa anarudi gerezani. Kwa hiyo wanakwenda kurudia uhalifu, wanarudi gerezani. Sasa nikiwa kule gerezani nikafanya ile research, nikaangalia, nikaona hapana. Basi Mungu akinisaidia nikitoka salama, panaja kuanzisha kitu cha kusaidia hawa watu ambao karibuni katika uchunguzi niliofanya, karibuni asilimia kati ya 100, asilimia 100, asilimia 40 ama kama si 50 ni wale wafungwa wanatoka na kurudi magerezani.
Okay.
Kwa hiyo tumeanzisha taasisi hii ili kuwasaidia hao wafungwa wanaotoka, kuwapa counseling ya kiakili, wajikubali kwamba wako uraiani na maisha yanaweza yakaendelea kama kawaida huko uraiani.
Kama kawaida. Rose, labda taasisi hii mpaka sasa hivi ina muda gani na mmeweza kufanikiwa kwa asilimia ngapi mpaka sasa?
Taasisi hii mpaka sasa tuna miezi 7 kuanzia tuanze kufanya kazi. Maana tumepata usajili Oktoba, Januari tukaanza kufanya kazi. So hatuna muda mrefu, lakini mapokeo ni mazuri sana kwenye jamii, hasa mkoa wa Kilimanjaro, hata ofisi za serikali wameipokea vizuri kwa sababu tunafanya kitu cha kuisaidia jamii, lakini pia kuwasaidia serikali. Kwa sababu sisi tunachokifanya ni kupunguza uhalifu nchini, ni kupunguza ile wimbi kubwa la uhalifu wa kujirudia rudia isiwepo.
Okay.
Ndio.
Sawa, na mpaka sasa mshawasaili waliokuwa wafungwa wangapi ambao wako uraiani sasa na mkawapa ushauri nasaha na mpo nao kwenye taasisi yenu?
Mpaka sasa tuna wafungwa ambao tumewapokea wako 17.
Aha.
Ndio.
Wanaume wangapi hapa?
Wanaume wako 11 na wanawake wako 6.
Sawa, mmeishi katika maisha ya gerezani kwa muda huu ambao mmeweza kuutaja. Pengine labda kupitia taasisi hii mangapi mpaka sasa mmeafikia katika kuwasaidia kwanza hawa wafungwa ambao tayari sasa wamemaliza vifungo vyao, lakini wale ambao wako gerezani, kama taasisi mnawafata katika namna gani ili kuweza kuwasaidia ikiwa ni miongoni mwa malengo ya taasisi yenu? Muhammad.
Sawa, taasisi na malengo mapana yajayo. Taasisi hii imesajiliwa mwaka jana mwezi wa 10 Oktoba, na tumeanza shughuli rasmi mwaka huu mwezi wa pili. Tumefanya hivyo na tumeanza na gereza la Karanga Moshi. Tumeongea na uongozi wa gereza kwa kwenda kule, ila sasa hivi tunatafuta kibali. Tumeshaenda mpaka makao makuu ya magereza Tanzania kuomba kibali cha kuingia magerezani.
Ndio. Ndio.
Maana tunakwenda kuingia kwa kuomba, kuonana kupitia kwa mkuu wa gereza na taratibu mwingine mdogo mdogo. Kwa hiyo tutapata kile kibali rasmi, tutaingia kule, tutaomba kufanya ile kuonana na wafungwa kwa siku maalum, wote tutaruhusiwa na tutajaribu kufanya hayo mengine yote. Lakini kwa sasa hivi tumewapokea wale wanaotoka gerezani, kuwapa counseling na kuwawezesha kama mtu labda ni fundi viatu gerezani alikuwa ama akatoka ni fundi cherehani, basi sisi kwa sasa hivi tuna mlink. Wale wengine tumewalinki kwenye sehemu na viatu vya viatu, na kuna wengine tumewalinki kwenye mashine za kushona cherehani na wanafanya kazi na wanajipatia kipato cha kuendesha maisha kwa muda huu.
Sawa, Mkurugenzi Rose, nini sasa wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, tunapenda kuwaomba mtu mmoja mmoja, taasisi za kiserikali, taasisi za kidini na Watanzania kwa ujumla kwamba jambo hili ni jambo jema. Tunaomba sapoti ya mtu mmoja mmoja, mataasisi yote, tuweze kuwasaidia jamii hii ya wafungwa, kwa sababu tunapoenda kuwasaidia na tukawasaidia wakakubali kubadilika ama tukawasapoti kwa kile ambacho wao wanaweza kutoka baada ya kutoka gerezani, tutakuwa tumepiga hatua kubwa kubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania. Tunawakaribisha watu sapoti kwa namna yoyote, tuko tayari kufanya kazi na watu mbalimbali ili mradi tuweze kuwasaidia hawa watu.